Wakati mwingi ukipata mtu kama amevunjika mkono kama tunavyoona, ni muhimu sana kama kuna damu inatoka uanze kwanza kusimamisha ile damu, lakini kabla haujafanya hivyo unastahili uvae gloves ili ujiprotect, usishike ile damu ya yule mgonjwa direct, ili unapofanya hivyo unajiweka salama, usiambukizwe ugonjwa wote au wewe usimwambukize mgonjwa iwapo pengine uko na ugonjwa. So kama anavuja damu hivyo kama tunavyoona na mfupa umevunjika, ni muhimu sana uweze kusimamisha hiyo damu kwa kuweka pad, kisha tunamweka chini ili tumsaidie ile damu isiendelee kutoka. Unaweza kaa polepole mami,
Naomba ukae chini.
polepole polepole, tunaweza inua kidogo kidogo tu, yeah, good.
And then wrap.
Wrap, wrap. So unasimamisha damu kwanza, kisha baadaye itabidi ule mfupa uweze kufungwa vizuri ili usiendelee kuvunjika kufikia pale ambapo pole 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 mami, pole pole. No, no, just leave it. Eka kando tu, hakuna shida. So unasimamisha damu kwanza. Hauwezi ukafunga sana kwa sababu hapa mfupa umetoka. Kwa hivyo ukikaza sana utakuwa pia unaleta maumivu. Kwa hivyo tumejaribu kusupport ile pad pale ili ile damu iweze kusimamishwa. Tafadhali chukua splints. Kisha baadaye, kwa sababu sorry, hatutakukata kwa sababu mfupa umevunjika hapa, inabidi tuweke hizi ni splints, zinasaidia mfupa usiweze kucheza cheza.
Utanikata. Tutafunga na nini?
Bandages, chukua bandages mbili.
Triangular. Mbao.
Kama huna hizi mbao, unaweza tafuta kitu chochote kigumu ambacho kitasaidia kuzuilia ule mfupa ili usiweze kushake. Pao kama hivi, unaweza ukatumia hata vifaa vya nyumbani kama vile mwiko, unaweza ukatumia na ukafungia ili ufanye huu mfupa usichezecheze. Hiyo ndio dhamira kuu ambayo tunaweka hivi vitu vigumu kando kando. Unahitaji kusupport huu mkono, unaweza ukatumia hata kama ni belt au hata kama ni kwenye nguo yako unaweza ukaweka hapa, lakini uweze kusupport huo mkono ili aende hospitali akiwa yuko salama. Saa hii tumeufunga fine, but ni lazima tuwe tuto support, itabidi tuweze kusupport ili usirewerewe na apelekwe hospitali akiwa yuko salama, kwa sababu asipofanyiwa hivyo then shida inaweza kuwa mbaya zaidi ya vile ambavyo tunatarajia. So unapomfunga hivyo atakuwa yuko very comfortable na unaweza kumchukua sasa kumpeleka hospitali. Yale mengine ni madaktari wataenda kufanya. Wakati mwingi kama unatembea unakuwa na vifaa vile ambavyo unastahili kutumia ili kusaidia mgonjwa. Yamkini umepata mgonjwa kama huyo amevunjika mkono, anavuja damu, hauna gloves, utafanya nini? Unaweza kuchukua hata polythene bags ukaweka kwa mkono ili ukaweka kama barrier, ikawa hautaweza kugusa ile damu. Vile vile splinting unaweza ukatumia hata kama ni mwiko wako kwa nyumba, si lazima upate zile mbao ambazo zimetengenezwa hususan kwa huduma kama ile. Na pia tukiangalia sling ile ambayo tumeifunga, si lazima uwe na ile sling, unaweza ukatumia hata leso. Mama, nisaidie na hiyo leso, nisaidie na hiyo leso yako. Unaweza ukatumia leso, bado itafanya kazi kama ile ambayo inastahili kufanywa. Hebu shika kidogo tuikunje. Yeah. Unaikunja vizuri, shika.
Triangular.
Yes. Yeah. So utaikunja vizuri hivyo, mkono wake aliyoumia ndio huo. So kile utakachofanya unamwekelea pale. Hiyo ni leso bado haujaikata na bado itafanya kazi kama ile triangular bandage ambayo unafanya kuinunua, na bado utakuwa umemsaidia huyo mtu bila madhara yoyote. Unamfunga vizuri pale, na ni vizuri pia kama unaongea na mgonjwa unamhudumia na huku bado unaongea na mgonjwa ili ajue uko pale kwa kumsaidia. Na unapofunga pia huku haustahili kuziba vidole ili uweze kuviona, uweze kujua kama damu inazunguka vizuri. Bado utakuwa umepeana huduma ile ambayo inahitajika kabisa bila shida.